Ukishinda wanaenda zile timu 16 katika hatua ya makundi. Ukipoteza unarudishwa huku
Unakuja kwa kina biashara.
kwenye shirikisho huku. Baadhi ya mechi ambazo zimeshapangwa hapa, Hearts of Oak ya Ghana wanacheza na Wydad Casablanca. Kuna Al Ittihad na Esperance. Tusker ya Kenya imepangiwa na Zamalek. APR majirani hao wamepewa Etoile du Sahel. Unaona bwana, mchezo mwingine Amazulu ya Afrika Kusini wanacheza na TP Mazembe. Simba wamepewa Jwaneng Galaxy ya Botswana, wanapewa na Simba na wanaanzia ugenini. Mechi River United wanacheza na Al Ahly ya Sudan. Mchezo mwingine El Merreikh wamepewa Zanaco ya Zambia. Hiyo ni michezo ya timu 32, 16 zinakwenda kwenye makundi, 16 zitakazotolewa zinarudi kwenye kombe la shirikisho. Michezo itachezwa Oktoba 15 na 16 na marejeano Oktoba 22 na 23.
Mabadiliko ya badala ya timu 8 sasa makundi yanaanzia timu 16.
Timu 16.
Yamesaidia timu nyingi kuingia makundi.
Hii imesaidia. Wakati wa timu 8 ilikuwa kiumeni ile.
Imesaidia sana. Ile kiumeni.
Timu nne si robo finali hiyo kaka.
Ile ndio maana yake robo ile.
Ile kwa kiumeni ile.
Timu 4 ile ilikuwa sio mchezo ile.
Yani ile kuna raundi 3 unapiga ndo uende
Hii kwa mpinzani alipewa Simba Botswana, mpira una matokeo katili. Lakini inaonekana kama ndo tuseme Simba anapewa favor zaidi ya kwenda hatua ya makundi.
Yani ukishakuwa mkubwa unakaa poti na wakubwa wenzio.
Wewe unakaa meza kuu kule.
Yani inakupa advantage kwamba huwezi kukutana na Ahly kwenye hatua hizi, huwezi kukutana na Wydad hatua hizi.
Sio Ahly Wydad sasa hivi wanazikimbia timu za huku, wanaziogopa.
Kitu ambacho miaka ya nyuma ilikuwa raundi ya pili unakutana nao.
Kama sio Zamalek, Ahly huyu hapa.
Ahly huyu hapa.
Yaani Misri.
Etoile du Sahel
Alafu ukitolewa kule ukirudi shirikisho unamkuta Esperance huyu hapa.
Naye
Naye katoka
ana
katuduiwa kule.
huku.
katoka kule katolewa.
Kwa hiyo nadhani Simba kinachowasaidia sasa hivi wanakaa kwenye kundi moja na kina Ahly, kina Wydad. Yani kukutana nao labda upangwe nao kundi moja.
Kwa sasa kwenye stage ya makundi unaweza ukanani.
Ya, ndo unaweza
Na bado kwenye makundi ile hivi, kwenye makundi kuna leveling ya pots zile.
ya, kuna level.
Lazima.
Ya, kuna poti. Kama Simba anakaa poti nadhani ya pili.
Taingia robo finali.
Kwa
Kuna ile poti moja.
Makundi manne.
nusu wale nusu wale watu wanne wanaongoza pot walioingia nusu.
Robo finali ndo second seed.
Second seed mliofika robo
Na kuna wale wa newcomers wale.
Alafu
ndio wanajazwa huku kwenye zile nafasi mbili zile.
Wale wa kujazia group.
sasa Kimbembe anacho Azam. Azam Pyramid.
Pyramids. Hii Pyramids Fangul pale kazi anayo. Lakini anaweza akafanya lolote.
Kwenye mpira haishindikani, lakini
Kwa sababu Pyramid mwenyewe pamoja na kukukuruka kote, lakini namuona shirikisho tu huku simuoni.
Sasa kuna anapenya wapi kwa Zamalek na Ahly?
sasa kule si kwani shirikisho si unakuja kwa nafasi yako kwenye ligi, kwani unachagua?
Pale yani ule ile apenye kwa sababu Egypt ana nafasi mbili za kupeleka Champions League.
Hauchagui bana. Ya.
Afu mbili shiriki kama sisi tulivyoingia.
Umeelewa? Kwa hiyo zile mbili za Champions League kaka yule aweze anatakiwa yani Pyramid na Azam.
Anatakiwa watenganishe Ahly na Zamalek.
Hawapasue
Pyramid na Azam wanafanana kila kitu.
yani maisha yao kule Egypt na hapa yanafanana kila kitu.
Na hapa ili apasue.
Ili kwenda huko lazima mpasue mmoja wapo kati ya Yanga Simba akae katikati yao. Na Pyramids ana jukumu hilo kati ya Zamalek na
Na Ahly apasue pale.
Na ndio maana Pyramid hata wakicheza finali kocha anaondoka. Yaani wao wanataka kikombe.
sasa wale unawezekana uwekezaji wao. Sasa kinachowashindwa ni wanajua wana quality player, fedha, financial muscle wanayo
Kwa ajili ya nini sasa?
Sasa kwani
wale Pyramids.
Kwenye nini?
mpira unachezwa tu ndani ya kiwanja?
Hata kama kule basi mbona huku watu tuone wakiwekeza.
Kwani wanacheza ndani ya kiwanja tu? Kule huku si wanaenda nusu finali, finali.
Yaani labda
Shirikisho imekuwa kama kikombe chao cha kujidai.
au kuna maanisha nini wewe? Kwenye ligi au?
Kwenye ligi. Kwenye ligi hata wale wengine nao wana msuli.
Sasa
Wao nafikiri Ahly wanatumishiana msuli na timu inataka mchezaji inatoa bilioni 7, wanasema hii ndogo haitoshi.
tena Galatasaray.
Wanapambana Galatasaray kumgombea mchezaji. Sisi tushindane nao huko.
Yaani unataka eti Simba itunishe msuli na mng'ang'ania Miquissone.
Si hapa.
Simba kapewa laki 9
Bana Alex.
Yeye anachukua anagombea mchezaji na Galatasaray.
Kaka
Alafu amwambie Simba wewe uondoke bwana, utabaki
Utabaki hapa.
Galatasaray wameweka milioni 8 hapo Ubaoni.
ubaoni.
Wakaambia tu milioni 8 kaa nazo, tunataka mchezaji.
Sio mtaka mchezaji.
Hataki hela.
Hataki hela. Okay, bwana, kwanza tupate global roundup ya matukio kadhaa yaliyojitokeza mwishoni mwa juma kabla ya kwenda kutazama baadhi ya mambo ambayo yanaonekana yalichukua nafasi kubwa sana. Messi katoka kwenye ligi yake iliyompa umaarufu kwenda ligi nyingine, mpaka sasa ana struggle.